Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa. Famio yabapigae. Tingiza jirani, mwambie mtoto wa Mulindwa Jules. Mutingize be, mwambie mtoto wa nabii Mulindwa Jules. Mwambie papa alishafika. Mwambie ye wezi enda. Tuko naye hapa hapa. Siasikia vigelegele tena zaidi, vigelegele tena zaidi. Angalia jirani, mwambie frappe ya vendredi. Mutingize be, mwambie frappe ya vendredi. Balitetemeka. Siro Mungu alisema partout kwenye papa anafika, balozi ni kujiharia. Balihara na kuharaduka. Ah, au yapiga vigelegele kwa sababu yasikie ile lugha kabisa. Angalia voisin, mwambie na wewe balozi yako leo tutabamaliza. Mungu wa Nabii Mulindwa Jules atabamaliza. Famio yabapigae, kila mtu iko na bezo ya kusikia papa. Hivi pale uko nasema mtume toka pale ushakawia, hatukutoka tu. Hatuna bezo yako. Na mimi niko mtoto wa papa. Na niko na bezo ya kusikia baba yangu. Angalia voisin, mwambie baba yangu. Mutingize mzuri, mwambie baba yangu. Sema na kiburi ya bien, mwambie bien. Papa alitupoze question akasema kama mu quartier baba yako njo mulozi kuliko balozi yote, hautaringa. Sasa baba yetu iko yulu yulu, au seme yulu ya banani? Yulu yulu yulu, au yafanya tena, pandisha tena, pandisha bien, pandisha bien. Vile uko nafanya vile habata kuweza tena. Biko na hara banakimbia, bigelegele vya shangwe kabisa. Angalia voisin, mwambie tunaenea. Na maandiko nasema mwenye anampokea nabii anapata kipawa cha nani? Mwenye anapokea mtume anapata nini? Anapata amani. Tuko na mitume yetu biko hapa. Papa iko pale. Ni kusema Ituri tunakumbukwa tena zaidi. Amen. Na mbele ya yote, mbele papa tumpokee, tumkaribishe hapa. Inabidi kwanza sisi watoto wa Ituri tuweze kumkaribisha. Haiko vile? Na sababu ya muda, sababu kila mtu, kuna watu wengi benye balijipanga leo wakasema tutapokea baba yetu. Na nilitaka mbele ya mambo yote iendelee, inafaa tumpokee kwanza papa. Papa aone kama batoto yake benye alizala Ituri bamekomala, banaenea. Na mafundisho yenye papa anatupatiaka haipitake pembeni, inatuingiaka na tuko wanafunzi wazuri. Mujipigie makofi Bwana tena zaidi. Amen famille. Juu ya muda na wakati ni in minute, nitapatia ba disciple in minute kila kwanza kanisa yetu sekonde tu moya, sababu ya muda. Unafika unasema tu kanisa letu la fasi fulani tunapokea papa hivi na hivi. Mnanipata? Donc hatuna tena muda. Unafika hapa hakuna de gauche à droite kwenda kwenda, hapana. Unafika tu na unasema. Unafika tu na unasema. Ama vipi? Basi tunakaribisha kwanza mtu wa kwanza, mtume wetu wa Iga Barie. Piga makofi Bwana, piga makofi tena zaidi. Disciple wetu wa Iga Barie. Ambia voisin, mwambie tumebarikiwa leo.
Tingiza ebie, mwambie leo tumebarikiwa.
Tunafurahi sana kwa sababu tumepokea baba wa mataifa. Haiko tu nabii wa anani, hapana, ni baba wa mataifa. Na tumepewa neema kubwa kukutana tena na nabii kimwili ndani ya epo hapa. Sababu nako Amerika biko na beze yake, Paris biko na beze yake, Mesie leo tuko naye present. Makofi kwa Bwana. Tunashukuru pia Mungu wa nabii Mulindwa Jules sababu ametuinua na tungali bajene sana. Ni neema kubwa kuinuliwa na ungali jene. Makofi pia kwa ile neema. Juu zamani tulikuwa najuaga tu bajene njo futur ya pays. Tulijua bajene habana valeur. Mekumuji wa makimbilio njo tunakia comprendre jeune anaweza piga pepo, anaweza tumikia Mungu kwa kweli. Ni hapa tu, haiko fazi nyingine, ni hapa tu. Ni hapa tu. Ndio maana sie batoto ya Barriere tukasema hapana. Omwe na sie tupokee baba yetu, kwa sababu ukipokea nabii unapata kipawa ya nabii. Ndio maana kanisa yetu kwanza ya Bandroma, nitaanza na Bandroma juu na sie tuko na makanisa za pembeni pembeni. Kanisa yetu ya pembeni ya Bandroma balifikishia pia nabii kwanza mbuzi moya. Kanisa yetu ya Katoto bamefikishia nabii ng'ombe moya. Na kanisa yetu ya Barnganza, ile kanisa nao bakasema mwana bapokee nabii wa Bwana, bana prepare na ng'ombe moya.
Twende mbio mbio Christian, mbio mbio.
Na sie sasa kwetu Iga Barriere tuliprepare ng'ombe tatu kwa baba yetu. Amen.
Makofi kwa Mungu wa papa.
Na nimesahau pia wasoda yetu, juu tuko na basoda benye biko kufro pale kuiga Barriere. Nabo bali prepare ng'ombe yabo, nitaomba tuna kapiteni naye ashimame kama iko. Na nimemalizia pale. Amen.
Amena. Unakamata zile ng'ombe na mbuzi, usipite kutapi rouge, unazunguluka huko. Mnaenda mbele ya nabii wa Bwana. Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa.
Famille oh. Na sie tunashukuru Mungu wa dadi, Mungu wa baba yetu kumufikisha tena kwetu Ituri na Bunia. Hapa ni mwanafunzi wa Kristo Levi, na mimi ndio nasimamia kanisa yetu ya Sekante.
Haraka.
Na bateule walisema no, dadi haizi fika Mwituri bila kumpokea. Balimpokea na gramme 6, si gramme et demi ya or.
Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa. Unaweza enda kwa papa.
Shalom famille.
Mbio mbio, juu ya mbio mbio, in minute.
Famille oh.
Mbio mbio sana.
Tunashukuru Mungu wa papa kutufikishia baba yetu kwa maana salama kwanza hapa kwetu Bunia kwanza. Kwa majina naitwa Disciple Paul, nasimamia kanisa yetu ya Mongbwalu. Na sisi tulisema watu wa Mongbwalu hatuwezi kosa kukaribisha baba yetu. Na tuna kanisa ingine moya, kanisa yetu nakwaka pale Dala, na walisema watakosa kumkaribisha. Kanisa yetu kwanza ya Dala walitayarisha mbuzi moya. Kanisa yetu ya Mongbwalu sasa, Mongbwalu kwenye naikala tulitayarisha ng'ombe 5,
Ni mbio mbio sana. Uwezo utakuwa mwisho. Utakuwa mwisho.
tukatayarisha na digrame ya horo.
Makofi kwa Mungu wa papa, makofi tena. Hamuyapiga vigelegele Bwana ya bien.
Shalom famille. Hapa ni disciple Timothée kutoka Mabanga.
Tunashukuru sana kuona gisi baba yetu yuko katikati yetu. Na sie Mabanga tulitayarisha digram ya oro. Amen.
Piga vigelegele, piga vigelegele.
Shalom famille. Hapa mbele yenu ni disciple Uwezo Kibonga. Na mimi ndio ninasimamia pale kanisa Nyanya. Na tunasema vile kisi baba yetu anafika, inaomba na sisi tuprofite. Tuliangalia tutafute ng'ombe wa kunona na ya maana mwenye angali mubichi mubichi pembeni kidogo.
Mama na mtoto.
Ndio.
Ah, ng'ombe kubwa na mtoto iko na nyonya.
Ndio.
Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa. Mbio panda.
Famio.
Mbio haru.
Kwa majina bananiita Disciple Jacques kutoka kwa kwetu territoire ya Aru.
Okay.
Territoire ya Aru na eglise yetu ya Kandoi tulisema na sie ifo tupokee baba yetu. C'est pourquoi tuna prepare ngombe moya.
Makofi kwa Mungu wa papa. Mbio mbio.
Shalom famille.
Upande.
Famille oh!
Mbio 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 mbio.
Ya wapiga ni mwanafunzi wa Kristo Jonathan Barak, nasimamia kanisa yetu ya PK Veseng Route 0 na territoire ya Mambasa, na shie tunapokea papa na ngombe moya.
Famio, kwa majina nimeitwa mwanafunzi wa Kristo Asimo Elia. Nimejaliwa na neema na Mungu wa Nabii Mulindwa Jules kusimamia kanisa la kwetu pale Shari. Na sie vile Shari hatujiache, tunakaribisha nabii wa Bwana na ng'ombe mmoja.
Amuko na shangilia bien. Ndio unapiga vigelegele, baraka zinakufuata. Uko ni stress, uko na reve, ni wivu, ni kitu gani? Piga vigelegele kwanza bien, piga vigelegele mzuri.
Shalom famille. Kwa majina wananiita Disciple Elisha Nalindwa, na mie njo disciple wa kusimamia kanisa yetu ya Njebi, na sisi tumekia na 8 gram ya oro kutoka Njebi.
Au yapiga vigelegele mzuri?
Shalom famille. Hapa kwa majina tu ni Engaroe David Victoire. Kwa neema ya Mungu wa Nabii Mulindwa Jules baba yetu, niko nasimamia kanisa yetu ya Kasenyi, niko disciple pale. Mungu wa papa ametubariki na sie na ngombe moya kwetu Bafasende na Kasenyi vile, parce que vile vile tuko nachunga vile kanisa ndani ya Bafasende. Basi tunashukuru Mungu wa baba yetu Mulindwa Jules.
Shalom famille. Na mimi naitwa disciple kutoka hapa Bunia Nzere hapa. Na sie kanisa ya Nzere inakarisha baba yetu na ngombe mbili. Na diakoni vile ilisema vile itamkaribisha na inamkaribisha na ngombe moya. Haishie pale, na babadilisha na walisema namkaribisha na ngombe moya. Na FARDC yetu major. Respect.
Shalom famille. Hii ngombe ya FARDC Nzere tutapatia nabii mkubwa wetu ya Paix Mondiale, atenda kupelekea mama Imba.
Manake ile iko ya vie. Ile ni ya mama. Ile ni ya me. Nye dega ni dega ni dega. Mama Ima. Makofi bwana kwa mama yetu.
Shalom famille. Kwa majina wananiita disciple Jospin. Niko disciple pale kwetu Sukisade. Na sisi Sukisade tulijipanga tunapatia papa ngombe moya.
Shalom famille. Hapa ni disciple Jacques Nalindwa, ni disciple ya collectivité hapa ya Walendu Bindi Gate, na kanisa yetu ya Gate anasema hapana, ifo tupokee baba yetu. Kanisa yetu ya Gate na wateule ya pale wanapokea papa na kondolo moya, na Gate inazaa kanisa mwa pembeni pale Kumbilito, na wateule ya pale Mbilito wanasema hapana, abate bakia hivi, bakatayarisha 3 gramme mwe 3 mwe 3 match mwe 2 match iko hapa.
Makofi Bwana, uyapika vigelegele bien.
Shalom famille. Famille oh. Na mie niko disciple. Kwa majina naitwa Kalebe Nalindwa. Ça fait 3 semaines tumefungula injili hapa Kukunda. Pale Kukunda kukaribisha amani Kukunda na ufungulivu ya utajiri yetu Kukunda. Tunakaribisha papa na ngombe moya.
Mbio mbio.
Hapa iko disciple Grace na chunga kanisa yetu ya Plito. Bateule ya Plito balisema papa nakuya, inabidi tumkaribishe sababu papa nakuya njala inaisha. Njo wateule ya Plito walisema watapokea baba yetu na ngombe ine. Ndio.
Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa. Hey,
Ongeza tena bigelegele Bwana.
ngoya kadogo. Angalia jirani, mwambie unasirikia nini? Si tulichunga hii siku sana. Si tulichunga sana. Tulikuwa najipanga tunangoya atakuya siku gani Alishafika. Piga makofi Bwana, papa alishafika.
Amen famille. Amen. Tuko na furaha sana kabisa juu kwa sababu tulitoka Kine ilikuwa dega. Tuliona baba yetu alitukaribisha Kine, maana hatuyaonaka. Tuliingia mpaka na motel yenyewe si ingia. Maana na hivi nazaliwa. Hoteli ya kwanza Kinshasa, lakini baba yetu akatuingiza sie ba disciple ya Ituri.
Tukakula chakula ya $14,000.
Amen famille. Na tuliingia mulupango ya baba yetu, tukakuta magari ya cher $100,000, $50,000, papa na magari ya chini. Bo, kwa majina kwanza utaniita mwanafunzi wa Kristo William kutoka pale kwetu Mombasa. Pale ndio kwenye ninasimamia. Na sie batoto ya Mombasa ama batoto ya nabii, tuliona baba yetu kabisa kuna make magari ya shere sana. Make na gari ya kwenda hata kumarshi hakuna.
Ya Joshua hata kumpeleka hata pale chini.
Hata kumpeleka Mombasa wapi hakuna.
Joshua hana gari
Sasa sie Mombasa, wakati nilifika Mombasa nikabambia papa iko nafika Bunia, iko nafika Ituri, tutamtayarishia nini? Batoto ya Mombasa wakasema tunapenda Nabii Mulindwa sana. Amen famille. Amen famille. Basi tukapanga pamoja, bakasema hivi kwenye papa hana gari ya kwenda nayo hata mumarshe, kwa sababu magari ile kabisa ya $100,000 haiwezi kukwaruziwa, ni mbaya ndani ya Kinshasa. Papa ine na kwaruziwa na gari yake ya bie kumarshe. Ndio tulisema Mombasa tunamuzia papa gari ya Noah ya kwendaka kukamata chakula.
ya cuisine. Ni gari ya cuisine.
Na ile gari kwa kuvaleri ya $6,000 tulikuya nayo hapa, njoo hiyo hii $6,000 ya Noah mpya. Amena.
Au yashangilia kwanza, nataka kwanza ushangilie tena bi. Mbona upige vigelegele Mzuri tena.
Nakumisi Nzambe papa na biso Mulindwa Jules kokomisa papa na biso awa pe kotelemisa biso awa. Biso bana Ariwara tobai tokotikala nsima te, biso pe toyambi papa na biso na ngombe moko atumba mpo na lokumu ya Nzambe na ye.
Amen. Milolo makazi pona Kristo.
Vigelegele vya shangwe kwa Kristo. Chapia Kristo vigelegele. Amen famille. Basi kwa majina unite Mtume Jackson kutoka Uganda. Na sie hatukusema, tulisema hapana, vile Bunia ni voisin na Uganda, vile papa nafika karibu na sie lazima twende récupérer kuneema. Njo tukajipanga na mtume wetu pale, vile Mungu wa papa alituwezesha tukatia mbuzi 5 mwavelope, vile na sie tukepokea kuneema ya Bunia.
Shalom famille. Kwa majina naitwa mwanafunzi wa Kristo Ezekiel Fabien Wasinja. Nikichunga kanisa yetu ya Deuxième Ville ya Uganda wanaita Mbarara. Na sie tuliungana tukasema hapana. Bunia ni bavaze na jirani ni ndugu. Ikabidi tukuye na sie tuprofite kwa ile baraka ambayo baba yetu anakuya nayo Bunia, sababu ni baba yetu shie wote. Tukaungana fasi moya, tukasema baba yetu achome tu mbuzi na iko natubariki. Tunashukuru.
Makofi kwa Mungu wa papa.
Famille ya wapiga. Kwa majina nimeitwa kwa jina ya Disciple Louis Ovakama. Mimi ndo nasimamia kanisa yetu ya Bavi Olongwa. Na sie kwa ile neema na sie tunasema hatuwezi pitisha ile baraka, tunakaribisha baba yetu vile na ngombe moya.
Famio, kwa majina iko Eme, iko Tatsimene ya Igabarel. Tunakaribisha papa yetu na mbuzi moya, mambo Mungu akikachunga sisi usiku na mchana.
Makofi kwa Mungu wa papa. Chef.
Famille o ya wapiga, napenda nisikie tu vigelegele ya bien. Amiyashangilia bien. Ya. Shalom famille. Na sie sifa za Kristo ya Bunia tunapokea papa na ng'ombe mbili na mbuzi moya.
Piga vigelegele, piga vigelegele tena. Diakonie générale. Diakonie générale. Abiko tayari? Basi tunatamaliza. Nitaomba babibi ya badisciple no balisema hapana, no balijiorganize bakasema ifo bapokee papa. Babibi ya badisciple bote banaweza kuya nabo, banaweza fika. Babibi ya badisciple tumalizie pale. Babibi ya badisciple mfanye mbio.
Shalom famille na Diakonie General Bunia, tukajiunga mkono kwa neema kubwa yenye papa natufikisha, na kwa hii neema njo tunaishi, na kwa ajili ya ile neema njo Bunia na Ituri mzima tumetawala. Tukasema hatutajiacha nyuma, tutakaribisha papa na ng'ombe tatu.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Esther.
Shalom famille. Shalom tena.
Na sifa za Kristo batoto Bunia inatayarishia dadi 4 cartons ya 20.
Makofi kwa Mungu wa papa, makofi kwa Mungu wa papa. Babibi ya ba disciple.
Shalom famille. Kwa majina muniite Mama Esti Ovakama ama ukipenda unaniita Mama Gouverneur. Nashi hapa hatukusahau mama yetu. Tulisema nashi tupatie mama yetu cadeau na njo vile tulimuzia ma grand super, ma grand super, ma grand super 12 pièces.
Aupige vigelegele.
Naye kwenye atazivala atasema kweli niko na bafie yangu Bunia.
Amen. Baba Delisha. Mwimbaji wasi. Eh? Amen famille. Eh? La liste est longue. Eh? Kuna bateule mingi balijipanga ba mangombe ya ma 500 ya mangapi, me wakati haita permettre. Mungu mubakie kwanza. Mama mtume anaweza enda. Mama gouverneur aende, nye mbakie hapa. Mbona upige vigelegele bwana, bora ya mokonzi ile. Wa mama gouverneur ule. Mama nakasirika, upige vigelegele bwana, bora ya mtume ile. Amen.
Amen.
Amen. Ba disciple tena mpande hapa sasa tumalize kwanza. Bale wengine bote msiogope, niko na liste yenu. Nawaza saa chakula ya nabii, sawa? Saa chakula ya nabii, kila famille yenye ilijipanga na ng'ombe 2, 3, 10, tutakuwa na liste hapa. Niko nayo. Saa chakula nabii, mjipange na mafamilie zenu. Sawa wateule? Bateule? Bateule?
Oh.
Bateule!
Oh.
Pepe ya kwanza hivi, pepe ya kwanza, pepe ya kwanza hivi. Sema tumebarikiwa. Sema na sauti kubwa, sema Ituri imebarikiwa. Sema tena bien, mwambie Ituri imebarikiwa. Sema tena bien. Amen famille. Wasimaliza basi.
Shalom, shalom. Shalom famille. Bosala mwa boye kosala bien. Itafanya bien. Sema umaskini ko chini sana. Na mie vile kungambo yangu niko mwimbaji ya World the Changers Bunia. Siakaona nabii na siaka kutana na yeye. Niko hapa na 2 ans ku cité de refuge ya Bunia. Na mie sijue bei ya ng'ombe. Mimi namkaribisha baba yangu na valeur ya $200.
Mbona upige vigelegele? Sawa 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 sawa. Mfungule njia pale kadogo pale tu. Kado ya kanisa mzima sasa ikuye. Mwingine asenidika. Ona mbele, ona mbele, ona mbele. Niko na kupima tu, shingo itavunjika. Utageuka chumvi. Angalia vaze, mwambie ona mbele. Saa chakula nabii. Amen famille. In minute. Na sisi tukasema hapana. Na misio kubwa yenye papa anafika hapa, munayua Ilikuwa vita sana tena sana, balikatalaka Ituri tusuzake budongo. Ni bongo ni kweli? Na arrivé ya papa atakuya poser première, mbona mujibie première, première. Tuko na jenga hekalu yenye haitakuwaka Ituri mzima. Nasema haitakuwaka. Acha niseme mwa ile terme, kanisa tu ni moya dunia mzima. Na mlango ya kwenda mbinguni ni mlango moya. Na ile mlango njo muji. Au yapiga vigelegele Bwana, tulishafika kwa Baba. Amen famille. Ilikuwa ni komba na komba na komba sana. Nye peke nadhani mnajua. Pole pole Mungu alituwezesha, na tangu tulinunulia Mungu wa papa udongo na maisha yetu ikabadilika. Bateule mingi hapa mulishabarikiwa. Haiko vya kujificha, ni neema ya Mungu wa papa. Bongo kweli. Wakati umeamua kutosha Mungu wa Mulindwa ndani ya upangai, hatumukamate mgeni, tunamfanya wetu na tunamupa nafasi kwenye atakaa. Maisha yetu ikabadilika. Vile nabii alitufundisha akatuambia mu Exode, gisi maandiko nasema mu 23:25, mtakapotumikia Mungu wa Mulindwa Jules atabariki, atabariki, atabariki na maji ataondoa nini? Ugonjwa na umaskini si ni magonjwa. Atatosha vile vyote na atatimiza na siku zetu za kuishi. Na Ituri tayari tuko na viona, tuko na magari mingi zinayala nje, tuko na maparsele mingi bateule wameuza, tuko na témoignage mingi Mungu wa papa ametutendea. Na mwa ile acte ya reconnaissance, sababu tuko ba reconnaissant mbele ya Mungu wa papa. Haiko vile gisi tuko hapa tuliingia hapa. Kila mtu iko na témoignage, kila mtu iko na histoire kwenye Mungu wa Mulindwa Jules amemtosha. Kila mtu iko na histoire kwenye Mungu wa papa amemlokota. Na leo kama tuko hivi ni neema ya Mungu wa papa. Bigelegele kwanza kwa neema ya Mungu wa papa. Ndio tukasema mbele papa aende poser ile première pierre. Haezi fanya hivi kwa kinywa, ni makosa. Tumefunzwa na inabidi ite tuitoshe mikono ya bale batu, tuiweke mikono ya Mungu. Ni entité nyeko vivante, terre inaongeaka, inaweza kula mtu na kumeza, inaweza kutapika kama hauye principe za kufanya. Mnasirika? Ndio maana tulipewaka mafundisho mbele na nabii akasema batu mingi unaweza waza huko muparcel, kumbe huko mukaburi. Na pale kwenye huko ndio shida, pale kwenye huko ndio probleme ziko pale pale. Donc utakuwa sawa sawa na kanisa moya ya Pergame. Mungu anasema mahali ambapo walikuplace ni kiti cha shetani. Kuna maparcele ni masimetiere. Kuna mafasi ukifika ulikuwa na maisha, maisha inashuka. Ndio maana inafana te kuiweka ndani ya mikono ya Mungu. Vile nabii alikamataka Kongo akaiweka ndani ya mikono ya Mungu na akasema tangu leo hatutaita Mungu wa Nazareti, tutaita Kristo wa Kongo aliye hai. Tunampa Kongo au yapiga vigelegele. Basi nataka zile mavin malonga benye biko kule nyuma, muingize kwanza zile ngombe zinafika. Papa zione yako. Mwingie pole pole. Mungoe ngombe zinakuya. Wazi wazi.
Batu wakati naenda mutembeze ng'ombe polepole. Twende mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga, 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 piga mikono. Tiki, ti, tiki, ti, tu, ti, tiki, ti, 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 ti. Mucheze basi. Piga mikono eh, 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 P, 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 P. Geuka, geuka. Wende kuja pale. Fanya manevre. Ngombe na kuya. Ngombe ya papa. Ngombe ya papa. Ngombe na vene. Prophète Mulindwa Jules. 001 PGM. Eh, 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 eh. Bibi, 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 bibi. Geuka nyuma. Rudia nyuma. Vile tuko naona. Na wewe unabarikiwa. Na wewe unafunguliwa. Na wewe uko sawa. Bibi, bibi, B, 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 B. Eh, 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 eh. Eh, eh. Ta, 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 ta. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Oh, oh. Titi, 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 tita. Au yapiga vigelegele. Cha, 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 cha. Au yashangilia. Au yashangilia. Eh, eh. Ile ni Bunia. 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 Ah. Eh. Eh. Pale pale Sabiti, pale pale. Wa. Bamanjudu balilapaka, batate batate bakalapaka. Kenoshie hatuwezi kuwaka na budongo hapa Ituri, bakafulama bakafulamiana. Na wewe hata balozi yako bafulame. Nabii Mulindwa Jules amekuya, atabatandika, utabarikiwa. Tutakaribisha kwanza papa, tumuremetre dokima ya gari kwa vigelegele tu vya shangwe. Tunakaribisha papa. Bibi kuya.
Kelele za shangwe kwa Bwana aliyetununua. Nani kama Baba? Haleluya. Kelele za kuangusha ukuta wa Yeriko, uchawi yote ya Ituri uchomeke na wachawi warudi kuzimu, wakufe moja kwa moja. Kelele za ushindi na neema ya Bwana. Haleluya. Nani kama Baba? Unatosha na unaenea Baba. Asante Baba. Shalom. Amani iwe kwenu Wakongomani. Amani iwe kwenu watoto wa Ituri. Amani iwe kwenu watoto wa kwetu Bunia. Amani iwe kwenu watoto wa kwetu Barie. Amani iwe kwenu watoto wa kwetu Mongbwalu. Mambasa mupo. Nyanya mupo. Senkanteye mupo. Komanda mupo. Kwandruma mupo. Mabanga Ituri kwa ujumla, Bwana anawapenda sana. Bwana anawapenda sana. Hivi vyote mlikuwa mnafanya, mimi nilikuwa sasa nimeenda. Na Bwana akanipa ujumbe wa sheri wake. Sheri wa Masia iko hapa. Ashushe utukufu kwa vigelegele vya shangwe nione. Nasikia sheri wako anasema anakufurahia sana. Famille, bamama na waza wataelewa zaidi. Kama bwana wako anakufurahia sana, anaweza kuima kitu. Sasa Kristo Bwana wako anasema kinagaubaga anakufurahia sana. Ni kusema kila kitu lishamuomba. Na saa zingine huyu akipataka, hii juma utashuhudia unaenda kukipata na zaidi. Unaenda kukipata na zaidi. Na kama ulikuwa na probleme yoyote imeshindikana mu maisha yako, leo hautarudia nayo, inabakia hapa. Familia yangu, Bwana anakufurahia sana. Leo ye peke anarudisha valeur yako. Ye peke anarudisha valeur yako. Sikia bien. Anasema anakuinua niveau. Hauko mwanadamu wa kawaida tena. Anakuingiza mu ra ya bamungu. Hauelewe bien. Hauelewe bien.
Tingize mwambie unakuwa Mungu. Mtingize pia mwambie na wewe unakuwa Mungu. Amnipati. Nimesema tingiza jirani yako. Mwambie na wewe unapanda ngazi. Mwambie unapanda nivo. Kama ulikuwa mwanadamu wa kuonewa, madharau inaisha. Ni kusema nini? Ukishapanda nivo ya ba Mungu, hakuna kamulozi kanaweza kukuloga tena. Nake kalikukoseshaka amani kanakosa kazi. Mnanipata sasa? Nake kalikukoseshaka amani, leo wewe ndio unaenda kakosesha amani. Na niko na upako ya kuogopesha mapepo na shetani. Sababu gani? Mungu alishanipandisha nivo ya juu sana. Nikiingia mumungini, beba alikuwa anajivuna sina ba évêque catholique ndio alikuwa anaona watu ya yulu. Mimi nikikuya yo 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 yo. Ni bongo ni kweli? Tel père, hizo heshima Mungu amenipa na neema, sitakuacha vile na wewe ziko zinakuyala. Ziko zinakuyala. Donc hivi Mungu amekuinua niveau ya juu, bile vya ulikuwa unaogopaka, avyo ndio vinaanza kuogopa. Mnanipata eh? Vile vilikuwa vinakukimbiza wewe ndio utaanza vikimbiza. Mutaona tangu leo na mundoto. Kama ulikuwa unakimbiza mundoto, wewe ndio utaanza bakimbiza. Beba alikuwa na kuniga, wewe ndio utabaniga. Mutaona wanaanza kuya kubaomba huruma. Wewe unatutesa, unatutesa. Sema nimepanda niveau ya juu. Familia yangu, munisikie bien, muprofite kusikia. Sababu nimekuya nikupe message yetakurudisha mudroit zako. Mnanipata? Ni kwamba sai hapana makelele. Raha ni haki, lakini makelele hapana. Amen. Jiulize, Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo, adui wa mwisho ambaye Bwana atamseta ni mauti. Bongo kweli? Lakini wewe Bwana leo anakuinua niveau na mauti inaanza kuogopa. Mnanipata? Na aksida inaanza kuogopa. Balozi mbele ya kuloge ataanza kufa na haya anza kazi. Mnanipata famii? Sasa Bwana alishasema ukiniona tu bibiko mumie na wewe nakuingia. Hata bakubarabara kama niko napita wanaponaka na wanafunguliwa. Amen familia yangu. Siku moja tulikuwa tunapiga mapepo Goma. Tulipokuwa tunapiga mapepo Goma, umefunguliwa ndugu yangu. Mungu wetu hana upendeleo na hachaguake. Amen. Sasa wakati ya deliverance tukaenda ona convoy kubwa ya basoda batashtash banaingia mkanisa. Tulikuwa pale kubiranda nje. Unajua ushuhuda haizeekake, ushuhuda haiozake. Ndio maana leo Mungu wangu naona nakupa ushuhuda wako. Mtingize mwambie na wewe utashuhudia. Tena Mungu wangu njoo komesha. Kama ulikuja hapa kuchungulia, wala ulisikia maneno kaza na mimi niende ona. Ama ulikuja bubishi. Wewe wabubishi njoo Mungu wangu ataanzia hapo. Oh. Mutaona busingizi utalala. Utalala saa bebe moyako na nyonya. Na njoo utajua kweli Mungu amenikumbuka. Utaona kama ulikuwa haukulake apeti na rudi utakula mabule za bugali. Njoo utajua nimepona. Mnanipata familia yangu? Sasa tukaona tu convoy. Colonel mwa mkubwa mwa alikuwa pale upande ya Mubambiro. Mubambiro ni katikati ya Sake na Goma. Na convoy mzima. Tukaona wanafungula mlango wanatosha kabibi mwaka murembo. Mikalisha isha.
Kanagonda na kutembea akawezi. Keupe. Njo bibi kumbe ya chef, ya colonel. Kukuya unajua kiburi ya basoda. Ndio maana Mungu anapenda basoda sana. Na hii kanisa yetu haikuwa ya basivile, ni ya basoda. Oh. Amen famille. Angalia jirani mwambie bwana wangu ndio bwana wa majeshi. Le général des généraux. Munawaza bakimuita le général des généraux, ba généraux ni banani? Gonga kifa sema ni sie hapa. Donc wewe ndio général na Kristo ndio général wako. Mumenipata sasa? Mbinguni hakutaingia ba civile. Eh? Ni sie tu ba komando. Est-ce que famille mukiona roho ya watoto wa mji wa makimbilio ni ba civile? Ata fuyo ikuye, ata ikuye nini, ata mvula inyeshe. Kwa baba basoda wanasemaka la pluie n'est pas un obstacle. Kubasoda mvula haiko kitu. Angalia jirani mwambie umeona sasa? Eske sie tunaogopa mvula? Batu ya Ituri si wametuogopa jana hapa. Inanyesha tuko pale pale. Mupe sango mwambie komando. Mnanipata ba komando ya papa? Mnanipata? Sasa alipoingia banakuya na kamomi, banakuya nako kamama kazuri, mebalisha kamaliza. Keupe. Sasa tuna kiburi ya basoda. Tunayala vile tuko hapa, me yeye niko na ubiri, bananiletea tu banakuya. Na badiakre banaogopa kubauliza. Ni bongo? Sasa kufika kumbe haiko Mulindwa ndio anahubiri yako. Hapa ni Kristo iko mbele yako tayari. Ye peke njo iko hapa. Famille. Na hana ubaguzi. Hana tribalisme. Kwetu mbinguni hakuna tribalisme. Mimi nashangalaka mwa hii dunia ya leo. Unasikia kanisa ya Babira, kanisa ya Bahema kama C39. Mimi nazijua. Mie njo Mungu wa balozi na yua bulozi wote. Na we wanaficha mimi nabuyua. Mnanipata? Sasa mtoto wa Mungu wa balozi sinaye ni Mungu wa balozi. Batoto wa Mulindwa bote mwinue mikono na vigelegele. Ya. Mupe sango mwambie the Mulindwas. Familia naogopeshaka shetani na mapepo. Mnanipata? Oh, unaenda sikia oh kule kama ni kwa Uringi kule ni Babira tu. Najiuliza, eske kuna kwa mbinguni ya makabila? Donc munazania kuna kwa mbingu ya Bahema, mbingu ya Babira, mbingu ya Bagegere, mbingu ya Balendu, mbingu. Kama bote wanapiganiaka kwenda mbinguni, hapa kudunia tunakorogana kwa nini? Kwa nini? Tingiza jirani mwambie uko ndugu yangu. Ndio maana Bwana ametujengea mji wa makimbilio, mahali hakuna ukabila. Hapa si bote batoto ya baba moja. Amen. Roho moja, ubatizo moja, imani moja, neema moja, muji moja. Si ndio mbinguni kwetu? Sasa hii madini ya ukabila batenda wapi? Mimi sisema ni dhambi kuoa kabila yako. Kama mapenzi imekubeba kule, sifa kwa Bwana. Me kama ulioa kumisingi ya ukabila, utakufaka mlaaniwa. Juu kusudi uishi na mwanamke sherti mupende. Kama upendi mwanamke famii, huwezi ishi naye. Bongo kweli? Mwanamke anaweza ishi na bwana mwenye hapendi. Me bwana hawezi ishi na bibi mwenye hapendi. Munisikie vizuri. Mwili ya mwanaume inalamukiaka mwenye anamshtula. Kama hayakufurahia mwili yake hawezi simama. Ni bongo ni kweli?
Me mama mwanamke hata hapendi banamuviolaki. Ni bongo? Na ndoa mingi munaona ba mama balishaluona kila busiku banamuviolaki. Juu bwana mwanalala na bibi bila kumubembeleza alamuke ni violer. Muko hapa eh? Kusudi mwanaume mwili yake ilamukie mwanamke ni kusema amempenda na amemfurahi. Sino mwili haitalamuka. Shetani ni haramu. Shetani ni nini? Haramu. Shetani anataka kuonyesha we mama hauko wa bien. Bongo. Hakuna mwanamke wa mubaya. Kila mwanamke ni wa bien mwangle yake. Mnanipata? Unaonaka garso anaenda chumbia fi, anaanza ambia wenzake gra, ona kaboro yangu bwana. Huyu mwingine anasema njoo mwanamke ule, ona lupua. Ona ulikosa bibi. Mewe roho inasema kile kipua njoo mimi napenda. Ni bongo? Njoo ba Fransa bakasema toutes les femmes sont les mêmes. Na Baswahili bakasema banamuke bote ni sawa sawa, mapishi njoo mbali mbali. Mnanipata batoto yangu? Shetani aliwa leo tutamkoroga kaogoa, tutamumaliza tu. Munipe wakati. Mko mnanisikia bien? Ba mama, hakuna mwanamke wa special kushinda mwingine. Nyie wote sawa sawa. Munipate? Ona difference ya banamuke na kwa mucuisine. Juu kuna mumoya hayue pika buyo ya bien na mwingine anayu. Kuna mwanaume apika samaki kushinda mwingine. Kuna mwingine anayepika kuku kushinda mwingine. Kuna mwingine anayua kupika kanyama ya ng'ombe kushinda mwingine. Bongo kweli? Meku kitanda sawa sawa. Mapepo zinaingiaka bapapa bamoya bamoya. Akienda tongoza mwanamke kule chini, wewe unawaza kose niko wa mubaya, hanisikiake bie. Bongo ni mapepo. Mkiona wanaume mingi wenye wanakatalaka kuoa, amevuka 30 kupanda, ni mtu anazoea masturbation. Sasa kama mwanaume anaweza enda mudushe na savo na anafurahi anamaliza savo. Hamunipate. Savo na anafurahi nao wanatoka kule sa mwanaume tu. Nani alikudanganya sio wewe kwa mbaya? Papa huyaonaka bwana anaacha bibi wapie, anaenda kukimalaya cha lusura sapine ya torotoro tracteur. Na watu wanasema ameacha bibi wa hivi anafuata hiki. Kwa sababu amemuloga. Hamuyabionaka. Bengine uko natamani bibi yako, mimi unamuonea, unafuata kile wanaonea. Mumenipata sasa? Mtu asikudanganyake asio kwa mbaya. Kila fie na mama iko hapa, shika ukiuno, ambia mwiko pembeni ni kwa special. Wa grave sana. Mwambie Kristo aliacha mbingu juu yangu. Ala. Eh? Amen famille. Mumenipata sasa? Banaume njo bako na problem. Problem ya mwanaume ni mfuko. Mwanaume hata anafanana sawa kinguruwe cha pori. Kama tu ni milionere batampigania. Atokwe bogari haiko huko mobola. Fiata kwambia ndakule ile sura yako. Bongo. Ndio maana Mungu wangu anakupandisha niveau ya juu. Anarudisha valeur yako leo. Anarudisha valeur yako leo. Anarudisha valeur yako leo. Ule mwalikuwa anaonewa mfamie na kulapia, banaenda kuheshimia. Mwalikudharau atakuya kupigia magoti. Atakuya kuomba huruma, haiko mie ni shangali nidanganya. Gonga kifua sema boss the boss.
Bwana amekufurahia leo, na yake kufurahia na badilisha maisha yako. Kama balifunga parcele yako, mimi nazifungua leo. Mutanunua maparcele, mutajenga. Kofi mwa kwa mtoto asakana tena ale pa. Sungai bongo kaka boke. Amen famille. Msishtuke hapa, tuko bapiga mapepo. Ukiona ndugu wako anashikwa mu mapepo, furahi. Deliverance ya mtu moya hapa iko na tudelivre sie bote. Baba aliniambia presence tu ya mtu hapa, vile tu umekanyaga hapa, na familia yako yote inafunguliwa. Juu yako na familia yako inafunguliwa. Amen famille. Bakasema tulimuozesha trompe na matrice, kumubeba kwa hospitali. Mungu unanielewa? Mauti pepo ikavala docteur. Docteur iko na opere, mnaanza ni docteur, kumbe ni ule mauti nje na opere mtu. Njo mnaonaka mtu kwa kitanda ya operation anakufa. Na daktari hajue bilikuwa aye, kumbe balimuvala. Mulozi wako anavalaka na daktari juu akumalize. Njo maana Mungu wangu amesema hivi, unamtumikia, anabarikia chakula na maji yako, na anaondoa ugonjwa wote mfamie yako. Weye hautaendaka kwa mahopito tena. Hauya nisikia bien? Inua mkono wa kuume juu, sema asante Bwana, neno lako limesema, kwa kupigwa kwako nimepona. Vigelegele ya neema ya uponyaji. Mumsaidie mbio bagarso. Haiko maneno ya mikrofoni tu, mnasaidia. Amen famille. Sema asante Bwana, kwa kupigwa kwako nimepona. Sema nimepona. Sema ndoa yangu inapona. Biashara yangu inapona. Ituri inapona. Familia yangu inapona. Na weye na kizazi chako na kazi zako mumepona. Na armea nchi yako imepona. Na la polisi imepona. Guvernora yetu imepona. Meri imepona. Nchi mzima imepona. Kokota ile pumzi yale. Piga kifua, sema Mungu mzima. Mnanipata mnipati? Familia yangu. Kumbe ba docteur mauti aliwavala. Bako na opere mama, kumbe mauti njoko na muopere. Ndio bakasema trompe na matrice vinaoza na ni bongo. Kuna wakati banasemaka re yako inaoza, kumbe ni bongo. Ba docteur nabo ni wanadamu, haiko ba Mungu. Hauyaonaka banakuopere, banakosa magonjwa. Banakufunga tena unalipa. Jiulize, banakuopere, olie bakulipe, bamekutesa na bamekuharibishia maisha, tena unalipa franka na bakupata magonjwa. Una vile wanachezaka na wanadamu. Angalia jirani, mwambie siko mwanadamu wa kawaida tena. Mie hakuna kuchezea mwili yangu. Hakuna daktari ataonaka sex yangu tena. Hakuna matapasulaka tumbu yangu. Sema naza Nzambe. Famille, Bible elobi boye, mutu na mutu aliaka bambuma ya bibebo naye. Kila mtu hula matunda ya midomo ya. Vile tu umesema utagonjwa, kumekuwa Mungu, na magonjwa inakuacha, na laana zinakuacha, na mikosi inakuacha. Vya kuzimu havitakuonaka tena. Habikuone mama, Bwana anaviingilia. Mnanipata? Nimebambia nikipita unaniona tu umepona. Kuna watu utafika kunyumba utalala butakucha uko naruka sawa bebe, unasema nimepona saa ngapi? Hautajua ulipona aye. Papa, batu hapa balishapona zamani. Lakini Ukitoka Mongbwalu umenunua kuku, unaifunga migulu na mikono, kofi kupua ale pa. Amen famille. Na ule mwingine kule pa. Sema tutabamaliza na ule mwingine pa. Sema tutabamaliza na ule mwingine pa. Sema tutabamaliza na ule mwingine pa. Sema bandoki basambwe. Leta mikro kwa huyu. Letea mikro kwa huyu Mkatolike huyu. Tusikie Bakatolike na masimetiere zao wanaishia wapi. Muko hapa vabi. Zile simetiere zitakosa kazi. Mwenye alinunua ndio ataingia ndani. Batoto ya Ituri hatutakufa tena. Sema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze makuu ya Bwana. Sema sifi na sitazika. Amnielewe bien. Na mauti ilisha kuogopa sai. Fami, mauti anaanza kuogopa. Leo utatoka hapa na harufu ya kukimbiza na aksida. Na mauti inakuogopa. Na balozi banakuogopa. Na bachawi banakuogopa. Na mapepo zinakuogopa. Hawatakuzoea tena. Mupe sango mwambie sahau matanga. Benye matanga ni wale bakretie kule, si hatuko kule. Bana banunulia cimetière banaitika. Bana bajengea morgue na banaenda fete. Baingia mabo peke, si tunakataa. Ama vipi? Ama vipi? Familia yangu. Huyu mama tukauliza mauti, we mauti, alirudisha kizazi chake. Pale pale akasema tulikizikaka kule ku hospitali ile la Charité. Akasema wende yako mkoshi. Vile alienda kileta ni order inatoka mbingu. Na we mlozi yako anaenda leta etwale yako. Anaenda leta maisha yako. Anaenda leta kizazi chako. Habata chezeaka vyako tena. Mko hapa mama mwishaenda. Familia yangu. Mauti akarudisha na kizazi yote ya ule mama. Tukamwambia rudisha na damu yake ya original. Tosha ile yako ya sidaka, tosha. Akarudisha ya original. Na we leo damu yako original inarudia. Nyama za mwili yako zinarudia. Mishipa ya pia inarudia. Mifupa yote inarudia. Macho na meno ya pia vinarudia. Mapua yako ya pia inarudia. Harufu ya bubebe inarudia. Leo unakuwa original tena. Amen famille. Akamrudisha akakuwa bien. Tukasema rudisha na nguvu za mwili. Mwenye walikuwa wanabeba wako na nyangula, nguvu zikarudia. Na we nguvu zako zinarudia. Vyako vinarudia Vyako vinarudia Familia yangu. Pale pale. Pale pale tukaambia mauti kuna bakia nini? Mauti akasema mlindo huko mtu mbaya. Ozando niambie mauti ananita mie njo mlozi. Sasa watoto ya mauti hapa nje batatuita aye. Ukisikia mtu anasema Jules ni mlozi, kale ni katoto ya mauti. Haiko kandugu yako, hata ni kapasteri, hata ni kapadiri, katoto ya mauti. Mwenyeko naponya watu, njoo unasema mlozi. Sababu mlozi ya kuponya watu papa ni mbaya. Kama Kristo balimuita mlozi mama, mie njo nani? Angalia jirani muulize, kama Masia balimuita mlozi, mie njo nani? Kofi kupua ya ule haramu kule yale pa. Famio ya babeti mipepe. Eyokani eh? Eyokani eh? Fami na ngai. Tukamwambia etikali nini yo? Yoka ndenge tozo pesa la mort ordre. Yebisa moninga kosaka na ngata. Na pesa ka Lucifer ordre. Naza ya niveau ya likolo. Nazkoma supérieur. Naleki bango na nyonso. Ezala bongo. Ezala bongo. Ezala bongo. Amen famille. Yoka.
Akasema we Mulindwa uko mtu mbaya. Kwani unapenda tu batoto wako bakuwe bien, bakule bien, en bonne santé, mais batoto wa mwenzako baharibike. Ona mapua. Kofi kwa ile pua ale pa! Shika aye pale.